Daily area of liquidity, area of liquidity hii hapa.
Ndio, ndio.
Unakuja kutambua kwamba price hii sehemu ilitengeneza hivi pap pap pap, ikatengeneza ka inside formation, ndio ikaondoka ikaenda ka shift hapa. Silikuwa hivi, ndio kilichotengenezwa hapa. Kwa sasa kama natoka huku, kama nitasell huku, nitatafuta namna ya kuuza huku.
Oh, yeah. Ndio.
Target ya kwanza mimi itakuwa katika inside formation hapa.
Mhm. Sawa.
Unielewa eh? This is the inside formation.
Yeah.
Kwa sababu price ikifika humu ndani, tutaangalia je, sasa katika inside formation, je, price katika one hour price itafanya shift? Ikifanya shift basi ujue tena kushuka chini inakuwa ni kipengele, ni issue.
Sawa sawa. Inakuwa ni issue. Sawa sawa.
Labda ipate obstacles, ipate kizuizi maeneo hayo. Sawa eh?
Sawa sawa.
Kwa sasa kutokana na mazingira, mimi target yangu ya kwanza itakuwa ni aka area hapa. Umekaona aka area?
Mhm.
Hiyo ndio itakuwa target yangu ya kwanza. Sawa eh?
Sawa sawa.
Kwa hiyo aka area kangu labda ngoja tukamark aka area. Aka hapa.
Yeah.
Hapo ndo katakuwa target yangu ya kwanza. Si ndio? Haka katakuwa target yangu ya kwanza. Kwa hiyo hii ni daily, let play out. Basi price imekuja na mpaka sasa hivi ilipo, ilikuja maana yake ilikuja mpaka humu ndani.
Kachukua.
Kwa hiyo kutokana na hayo mazingira mpaka hapa price ilipofika. Mpaka hapa kama niliweka target yangu ni hapa, pips 400. Mpaka hapa ilipofika pips 502.
Sawa.
Hapa ilipokuwa imefika hapa.
Sawa.
Kwa hiyo umeona eh? Kwa hiyo bado hatuja shift hapa kwamba turudi katika month area of liquidity.
Yeah.
Kwa hiyo just observe haya mazingira. Sasa na haya mazingira tulikuwa tukija kuobserve haya mazingira hapa, tukasema labda tuondoe haya mazingira, tukija kuobserve haya mazingira kutokana na price yetu ilifika hapa.
Sawa sawa.
This ndio the lowest price kufika. Haya haija shift, iliishia hapa.
Ndio. Ndio.
Ndiye kutokana na mazingira iliishia hapa.
Sawa.
Si ndio?
Ndio.
Sasa haya mazingira tunaenda ku observe katika one hour.
Yeah.
Katika one hour unakuja kutambua haya mazingira price yangu ilikuja ikafanya shift. Ishara shift ya one hour hapa.
Yeah. Yeah.
Si umeiona?
Mhm. Yeah.
Shift ya one hour ilifanyika wapi? Ngoja nikate hapa.
Fanyika hapo.
Kwa sasa ile nanili idea ikawa imeondolewa tena. Bearish idea ile ya kwenda kushift katika month.
Imeondolewa tena. Yeah, bearish imeondolewa tena.
Lakini price pia ikawa imetengeneza new formation ambayo ilikuwa ni hii hapa katika one hour.
Yeah. Mhm.
Umeiona eh?
Yeah.
Kwa hiyo tutarajia price yetu kama itarudi humu ndani. Kuja ku play out hapa. Na pia katika hii nanili sasa, kwa mfano kama month, kama one hour ikati kama constant, tukishuka katika 15 minutes katika haya mazingira utakuja kukuta kuna hii flip level hapa.
Okay. Sawa sawa.
Unajua flip level eh?
Eh, naikumbuka flip level.
Body risk yetu tunaiweka tu hapa.
Chop.
Sema body ambayo itavunja body ambayo pembeni yake ndio itakuwa sehemu ya risk.
Yeah, pembeni yake.
Kwa hiyo ndio itakuwa sehemu yetu ya kufanyaje? Ya kuingilia kununua. Sawa eh?
Ingilia pale. Yeah.
Kwa hiyo turudi katika concentration yetu ya one hour ile, then kuangalia price, observe price ikirudi hapo ita take trading. Baadaye ikawa imeshift, ndio eh? Ikaenda inapoenda huko, ikaenda tunaisikilizia tu. Tujivumilivu kidogo. Wakati huo naangalia pia nyingine. Ikaja ikachukua.
Yeah.
Umeona eh?
Kachukua.
Ikachukua, ambapo ilivyochukua hapo tuone ikapanda ikaenda. Hapo sasa hii price iko hapa. Mimi nimeichukua hii, lakini sasa naona bado sasa kafona, kwa sababu imechukua hapo, natarajia kuja kuvunja, yani ije kushift huku juu baada ya kuchukua hapa, sababu one hour itakuwa imesha shift hapa. Nasubiri ije kushift hapa hivi.
Eh.
Ndio nitajua kama imeshift hii structure nzima ili, yani ije kushift hapa.
Ah, okay.
Najua kama imeshift hii structure nzima, kwa hiyo nitakuwa na uhakika bado wa price kufanyaje kuelekea kwenda juu.
Structure nzima. Kwenda juu. Hapo hapo nimekupata.
Umenipata eh? Na kama nitaelekea kwenda juu sasa, itabidi kabla nipate uhakika price yangu inaenda juu zaidi, ishift katika daily, ishift hapa. Na ndo pale pale katika one hour. Sababu ya kuangalia hii board ya hapa, unajua kuangalia hii board hapa na hii board price ambayo ipo, hii iko low zaidi.
Yeah.
Kwa price itengeneza pap high.
Yeah, iko low zaidi.
Kwa kama kushift ije shift hapa, shift hapa itengeneza new formation, ambayo new formation ndio nitajua price yangu inafanyaje? Tunaendelea kwenda juu, haturudi tena katika area month of liquidity.
Iende juu. Sawa sawa.
Lakini hapo bado tuna hatihati ya kuuza, ya kushuka chini kwa sababu sija shift hapa.
Haija shift bado ya mpaka ishift hapo.
Umeelewa eh? Cha msingi nilichokifanya ni kuprotect tu capital yangu pale.
Yeah, hapo nimekuelewa. Hapo nimekuelewa. Okay.
Kwa hiyo price sasa tupate uhakika imeenda huku chini ije kushift hapa. Ndio tutajua tunarudi katika month area of nini?
Mhm. Yeah.
Month area of liquidity.
Liquidity. Yeah.
Tuangalie mfano mwingine ya chap chap.
Sawa sawa.
Ndio.
Yeah.
Huo mfano wa kwanza.
Sawa sawa.
Mfano wa pili tuangalie huu hapa. Sawa eh?
Ndio.
Hii ni ukiangalia haraka haraka, hii ni Euro NZ, si ndio?
Ndio.
Sasa Euro NZ tukiangalia structure nzima, tukiangalia kwa huku nyuma, tukiangalia structure nzima, unakuja kugundua kwamba price yetu kwa inatengeneza hizo highs and lows, si ndio eh? The day ikawa ndo high, hii ikawa ndo low kabisa, si ndio?
Yeah. Ndio.
Price ikaja ikavunja hapa, ikawa imeshift katika monthly. Kwa hiyo ikawa imetengenezea new formation ambayo ndio hii. Lakini sasa hii new formation haijawa validated kwa price, inabidi price shift hapa, yani candle ifunge above hapa. Tutajua price yetu imekuwa invalidated. Si ndio? Kwa hiyo tuko katika hii new formation yetu hapa, ndio price inapochezea.
Yeah.
Sawa eh? Lakini sasa price wakati tunatengeneza mazingira, tunakuja kukutana na kizuizi hapa kwamba hii daily price ilikuja ikashift tena hapa.
Ndio.
Maana yake ikawa inajaribu kwenda against na hii structure nzima hapa.
Ndio.
Price ikarudi katika hii new formation, katika ukiangalia katika ile eneo hapa, price shift hapa ikatengeneza new formation hapa. Hii area of liquidity. Price ikarudi katika hii area of liquidity hapa. Kwa hiyo tena hapa ikawa imetengeneza mazingira ambayo mazingira yamekuja kuungana na hii structure nzima hapa ya push price kwenda wapi?
Juu.
Kwenda juu. Kwa hiyo tunatarajia price yetu kama ita shift hapo, itarudi zetu wapi? Itarudi katika area of liquidity ya monthly huku juu. Hii inakuwa point of interest. Huku nimekuja mbali sana, huku naweza nikakuchanganya, nikakupoteza mzee. Hii naacha eneo hapa.
Okay.
Mbali sana, naweza nikakupoteza.
I see.
What do na hichi kieneo hapa?
Sawa sawa.
Eh? What do na hichi kieneo? Ambapo sasa hichi kieneo chetu hapa ukija kuangalia haraka haraka unaweza kutambua kwamba price ilikuwa inatengeneza hizi high low high low high low high, this is just a low. Hii ndio ilikuwa low ya mwisho, si ndio?
Ndio.
Price ikatengeneza high, hii ikaja kushika chini, lakini ilishindwa kuja kuviolate hapa chini.
Ndio.
Baadaye ikaenda ka shift hapa. Kwa hiyo price ilichotengeneza hapa, nimetengeneza hiki kitu hichi hapa. Kwa hiyo imeshift, lakini imetengenezea, imetuachia inside formation.
Ndio.
Nilikwambia kwamba kuna vitu viwili, kuna inside formation na outside formation. Kwamba unaweza kukutana na price imetengeneza hivi, imekuja kabla ya shift ikatengeneza inside formation, ndio ikaja ika shift. Kwa hiyo sisi price ikiwa inarudi, tunarudi na hii, tunajua kuzingatia ile eneo.
Yeah.
Lakini pia price inaweza kutengeneza mazingira haya, ikaja ika shift afu ndio ikatengeneza formation. Kwa hiyo ikawa imeshift hapo. Kwa hiyo sisi tunaporudi tunakuja kudeal na ile eneo la, sawa eh?
Sawa sawa.
Kwa hiyo baada ya kutambua hilo, unajua kutambua price yetu ilikuja ika shift hapa, lakini itaishia inside formation. Sasa njoo tukati hapa kuona price ilifanya nini.
Okay.
Kati hapa, si ndio?
Ndio.
Unajua kutambua price yetu shift hapa. Si ndio? Lakini kama imetuachia inside formation.
Ndio. Yeah.
Kama nilivyokuambia kwamba tukiwa tuna kwa chini tukiwa tunaangalia tuna mark katika nini? Katika board, huku chini tuna mark katika invalidation point kwamba price tukijua imevunja katika wicks.
Kwenye board, kwenye yeah, kwenye wings
Lakini hapa ukiwa tunasema imeshift kwenda juu, utadeal na hapa, ile ukiwa una mark katika board.
na board.
Ile kuvunja kisha imeshift kwa mfano kama hapa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tujaweka hapa, tumeweka hapa kwa maana hii imeinvalidate, hii imeenda ku close above hapa.
Sawa sawa.
Sawa eh? Sasa baada ya kutambua hivyo, unaweza kugundua kwamba hii ndio new formation yetu, si ndio?
Yeah. Ndio.
Ambayo hii new formation yetu labda tuwekee rangi nyekundu. Sasa sisi tutaenda kuangalia katika hii new formation ya monthly. Je, liquidation process yake inafanyika katika time frame gani?
Yeah, day.
Kwa hiyo tunaenda kuangalia hichi kipande katika daily imetuofa nini. Sasa ukija katika hichi kipande cha daily unakuja kutambua kwamba price wakati inatengeneza ikawa inatengeneza hizo highs and lows, high and lows, si ndio?
Highs and lows.
Hii ikawa the lower balls, si ndio?
Yeah.
The lower, ndio price, si ndio?
Yeah. Yeah. The low price, yeah.
Kwa hiyo tunatarajia price yetu ije kushift, kama kushift shift hapa.
Sawa.
Kama vile mara ya kwanza nakwambia kwamba price yetu hapo tukifanya imetengeneza hivi, ikatengeneza inside formation kwa kutengeneza hivi.
Ndio. Afrika kaondoka.
Alafu ikaja ikashift hapa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo inakuwa ni inside formation yetu.
Okay.
Sawa eh?
Yeah.
Ukija kuangalia mazingira unakuja kutambua price itengeneza low, high, low, high, low, high. Wakati inaondoka ikaenda kutengeneza new formation. Kwa price low price ilikuwa ni hii hapa, new formation yake ilikuwa ni hii hapa.
Sawa sawa.
Umenielewa? Kwa price yetu sisi sasa katika hii ni daily.
Katika daily sasa unaweza kugundua kwamba price ili shift hapa, lakini tuachie new formation yetu ambayo ilikuwa ni hii.
Ile Pale juu.
Kwa sababu gani hii na sio hapa? Na sio hapa hivi? Nikakwambiaje?
Ndio.
Ukiangalia hapa, hii ni it is structure, yani price wakati inatengeneza new formation haikutengeneza tu ile clean new formation ya hivi basi. Haikutengeneza hiyo clean. Wakati inatengeneza hii new formation ya hapa, itengeneza kama structure fulani, high and lows, si ndio?
Ndio.
Kwa wakati inaondoka ikashift tena hapa, alafu ikatengeneza new formation. Lakini new formation ilikuwa ni outside formation.
Kabisa. Outside information, not inside.
Umeelewa eh? Kwa hiyo nika structure kingine hiki kaka mtengenezea outside formation yetu ambayo ilikuwa ni hapa.
Ndio.
Kwa hiyo the lower body ilikuwa ni hapa, baadaye ikaja kutengeneza outside formation. Kwa hiyo sisi tukamark ile eneo, kwa ile eneo sasa hii level yetu hii tuweke rangi hapa. Sasa hii ni area of liquidity ya daily, sawa?
Sawa sawa.
Kwa hiyo sisi tutakata hapa kwenda kuangalia katika hii area of liquidity ya daily. Maana yake sasa daily itatika kama constant, alafu situation time frame yake inafanyika katika nini?
Yeah. Daily tunaenda kwenye one hour.
Uongee kwa nguvu mzee, sikusikii.
Daily tunaenda kwenye one hour, one hour.
Hiyo ndo sauti ya mwanaume. Tunaenda katika one hour.
Yeah.
Ndio eh?
Ndio.
Sasa tukija pia katika one hour, mazingira yetu ni yale yale, yale mtengeneza kitu kimoja.
Ndio.
Unaweza kutambua kwamba wakati tunatengeneza hizi highs and lows, hii ikawa the low body. Kwa hiyo tulikuwa tunatarajia price yetu kama kushift ije kushift hapa. Na kweli ikaja kushift. Lakini ikawa imetuachia new formation. Lakini sasa hii new formation yetu kiangalia price tengeneza low, la ikatengeneza low, ikaja ikatengeneza high low, high low, high, afu ikaja low zaidi.
Hello. Hello. Hi. Yeah.
Maana yake hii body hapa ikawa chini ya hapa. Maana yake ndo low price, yani price yetu ikawa imetengeneza structure hapo, yani maana yake imetengeneza hivi.
Ndo.
Afu ikaondoka. Maana yake hii, maana yake price imetengenezea hivi.
Sawa sawa.
Wakati inaondoka pia ikatengeneza information hapa.
Yeah.
Kwa hiyo ndio cause low price, afu umeona imeshift hapa, imetengeneza new formation yetu.
Hii ni information, yes.
Kwa hiyo imeshift hapo, imetengeneza hii new formation ambayo ni hii hapa.
Kabisa.
Ndio, ilikuwa imetengeneza ka new formation ketu haka kadogo, lakini haka kadogo kako ndani ya hii iku, yani maana yake imetengeneza hivi, ngoja nikuonyeshe.
Ndio. Kapo ndani ya hiyo. Yeah, ndani ya hiyo.
Kwa hiyo unajua kutambua, usimuona kanyewa kako ndani ya hii kubwa yote.
Eh, kapo ndani ya hiyo kubwa yote.
Ile nilokuambia ile, kwa unajua iko ndani ya hii.
Sawa sawa.
Umeona eh? Kwa hiyo nika inside formation katika new formation.
Yeah, hapo nimekuelewa. Yeah, hapo nimekuelewa.
Umeelewa mzee? Kwa sasa katika kumark sisi tutamark ile eneo letu hapo.
Hilo hapo. Yeah.
Kwa sasa hii ndio area of liquidity ambayo mimi nitaweka, labda tuweke zambarau changanya.
Ndio.
Lakini area of liquidity ya nini? Ya one hour.
Ya one hour.
Kwa hiyo sitazidi kupunguza hii risk ya hapa ndani. Ambapo hii risk ya hapa ndani ukija kuiangalia unakuta labda ni kubwa zaidi. Karibia pips 80, si ndio?
Yeah, nyingi sana.
Kwa hiyo sisi tutakati hapa kwenda kuangalia je, katika hichi kipande. Maana yake sasa one hour itakuwa kama constant, tutashuka katika 15 minutes kwenda kuangalia ile eneo. Sasa katika ile eneo unakuja kutambua kwamba price hapa pia itaanza vile vile.
Sawa sawa.
Maana yake ikawa low body, si ndio? Lakini ukiangalia price hapa ilishajitafuna, maana yake itaanza new formation, hii price ikarudi, hii ikarudi.
Che.
Ikawa imetafuna, yani ikawa imejira hapa, yani ikawa imejitafuna, yani ikawa hamna area of liquidity.
Ndio. Hamna area of liquidity.
Yani hamna area of liquidity.
Yeah.
Sasa wakati price moja imeweza kutafuna, wakati inaondoka ikatengeneza new formation ambayo ilikuwa ni hii hapa, ambayo iko clean haijafuatwa. Kwa sasa mimi nitamark hichi kieneo changu hapa.
Sawa sawa.
Tukiweka rangi nyekundu, nyeusi.
Nyeusi.
Si ndio eh?
Ndio.
Sasa hiyo ni 15 minutes. Sasa nikija ku observe hapa na kuangalia risk ya hapa, nakuja kutambua ni risk ngapi?
12 hivi, 13.
12 tu, si ndio? Risk ambayo ni probable, yani ambayo inawezekana kwa mudu, si ndio?
Yeah, hiyo ndogo sana. Inawezekana kabisa.
Kwa sasa kwa sababu hii ni kumbuka ni momentum ya time frame kubwa huku daily. Sijui daily si ndio? Kwa hiyo sasa tunapo observe hatuwezi kushuka chini zaidi.
15 minutes.
Yaani kushuka ni kwa unajikuta wakati mwingine time pair na kuacha kwa sababu umeshuka katika time frame ndogo sana, yani hizi ndogo sana kudefine, si ndio?
Ah. Yeah.
Kwa hiyo tunaishia hapo. Kwa hiyo sasa tukija hapo tukirudi katika daily sasa tunajua kuangalia kwa price yangu sasa kama itaenda kuvunja huku juu, si ndio? Kama tunavyosema, si ndio?
Ndio.
Kwa mfano ivunja hapo, si ndio?
Ndio.
Kwa kama itarudi humu ndani katika month area of liquidity, tunatarajia price yetu itarudi wapi?
Ndio.
Katika hapo, si ndio?
Hapo.
Tunajua price yetu itarudi hapa hivi, si ndio?
Sawa sawa. Sawa sawa.
Itarudi hapa kuja ku grab liquidity katika hizi nani nyeusi, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo ngoja hizi nyingine tuzifute zikutoe wenge.
Yeah.
Nikachanganyikiwa bure.
Kwa hiyo narudi kwenye nyeusi hapo kwenye 15 ile.
Rudi katika hapa hivi, hii wa juu.
Hiyo.
Hii ya chini maana yake itakuwa ni risk. Hii ya chini ngoja niwekee
Yeah, ya chini ni risk, yes.
rangi ya zambarau, itakuwa ni kama sehemu ya stop loss yako. Kwa hiyo let's play out kuona price ikirudi itarudi wapi.
Stop loss.
Price ikaenda huko juu, ikarudi ikachukua. Umeona?
Bwana eh.
Eh?
Yeah.
Umeona?
Hatari, yeah.
Ikarudi ikachukua hapo.
Se.
Ikatembea. Sasa sisi target kwa sababu ishatembea, maana sisi tunarudi katika monthly. So maana katika monthly nimechukua hapo. Si ndio eh?
Yeah.
Kwa hiyo baada ya kuchukua hapo, target yetu ya kwanza kabisa inakuwa ni hapa. Hiyo ni